Kundi D katika mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo inaendelea hii leo, huku Zamalek akimkaribisha Wydad Casablanca katika uwanja wa kimataifa wa Cairo nchini Misri. Na hapa katika msimamo wa kundi hili D ambayo zenye timu ya Petro de Luanda na Wydad Casablanca ina Zamalek na Sagrada Esperanca. Hii ndiyo kundi D ambayo ina timu nne ambazo zote hizo zimecheza mechi tatu tatu. Leo hii Wydad na Zamalek walikuwa wanacheza mechi ya nne ambapo itakuwa zimebaki mechi mbili za kuweza kumaliza kundi hili ya kufahamu yupi ambaye atakayetakiwa kuelekea robo fainali na yupi atakuwa ameshahaga mashindano haya ya klabu bingwa Afrika katika hatua ya makundi. Na nikutajie tu misimamo katika kundi hili D katika kombe hili la klabu bingwa Afrika. Petro de Luanda yeye ameshacheza michezo mitatu ya awali ambapo ameshinda michezo miwili, ametoa sare mchezo mmoja, hajapoteza mchezo wote akiwa na alama 7. Wydad Casablanca yeye tayari kashacheza michezo mitatu ya awali, ameshinda michezo miwili, hajadumu mchezo hata mmoja, amepoteza mchezo mmoja na ana alama 6. Zamalek anashika nafasi ya tatu akiwa ameshacheza michezo yake mitatu ya awali, hajashinda mchezo hata mmoja, ametoa sare michezo miwili na amepoteza mchezo mmoja, ana alama 2 pekee. Na wanne katika kundi hili D, Sagrada Esperanca yeye ameshacheza michezo mitatu ya awali, ana alama 0, hajashinda mchezo wowote, ametoa sare mchezo mmoja, amepoteza michezo miwili, ana alama 1 pekee. Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wa kundi hili D ambalo leo hii ni Zamalek na Wydad Casablanca, mmoja nafasi ya pili, mwingine nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi hili D la klabu bingwa Afrika, kwamba Zamalek akimfunga Wydad Casablanca basi atakuwa na alama 5 ambazo bado atang'ang'ania akiwa hapa hapa katika nafasi hii ya tatu. Na Wydad akishinda mechi hii basi atakuwa na alama 9 ambazo atamshusha Petro de Luanda ambaye yeye anacheza kesho na Sagrada Esperanca. Kwa hiyo msimamo huu ndio jinsi ilivyo kundi hili D ambalo zenye timu hizo ambazo ninaweza kukutajia katika mashindano haya ya klabu bingwa Afrika, ambaye tunamtafuta yule bingwa wa Afrika na yule mmoja ambaye atakayeenda hatua ya robo finali katika msimamo huu. Na hapa Zamalek wametangaza kikosi chao ambacho kitachoenda kukabiliana na Wydad Casablanca. Tukianza golini anasimama Abu Gabal, namba 2 ni Matthew Louth, 3 ni Fatu, 4 ni Hamdi, 5 ni Ala, 6 ni MA, 7 ni Zizu, 8 ni Ashro, 9 ni El Said, 10 ni Obama na 11 ni Ben Chaki. Na mfumo unatumia Zamalek wao ni 4-2-3-1. Na upande wa Wydad Casablanca goli anasimama Tagnaout, namba 2 ni El Almolaud, 3 ni Ala, 4 ni Fahlan, 5 ni Dari, 6 ni Jabren, 7 ni Mautaraji, 8 ni Daudi, namba 9 ni Benza, 10 ni Ali Sanou na 11 ni Jahadi. Mfumo unaotumia Wydad Casablanca wao ni 4-2-3-1. Na wachezaji wa akiba wa Zamalek yupo Zamalek yupo Abligab, yuko Imam, yuko Jazir, yuko Kabir, yuko Abir, yuko Awad, yuko Goma, yuko Sise na Onajem. Na kocha mkuu wa Zamalek ni Pereira. Kocha mkuu wa Zamalek ni Ferreira. Na kocha mkuu wa timu ya Wydad Casablanca ni Regragui. Hivyo ndivyo vikosi vya timu zote mbili ambazo zitakazoenda kukabiliana muda mfupi kuanzia sasa katika uwanja wa kimataifa wa nchini Misri wa Cairo ambao unachezwa huko nchini Misri. Sisi tutakuletea update nzima mechi hii kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kuna kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali.